Dozen Selection.
Ni aje, ni vipi? Karibu tena Dozen Selection. Asante sana kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow kwenye Instagram account Dozen Selection. Bana, leo tupo na special guest kama kawaida, Mzee Baba. Leo tupo na Soudy Brown kupitia Dozen Selection na tuna mambo mengi sana kupiga naye story. Kama alivyokuambia, Dozen Selection ndo chimbo la movement zote za mji huu, na leo for the first time nafikiri inaweza kuwa ni exclusive kubwa ya Soudy Brown. Karibu sana Dozen Selection, Mzee Baba.
Mapovu kama yote.
Salama?
Fresh, issue vipi?
Ase, issue ni poa sana. Hivi kuna siku unakosa umbea kabisa?
No, umbea unajua umbea ni maisha yetu na umbea huwaga haukosekani. Ni inawezekana kukawa labda hakuna tukio kubwa ambalo linatokea, lakini kuna ile namna ya kureason katika kiumbea umbea, sijui ushaelewa eh? Kwa mfano hapo umepiga pafu ya maji hapo. Kwa sisi wambea mashilawadu tunaweza kuanza kujiuliza bwana, ni nini ambacho kimesababisha jamaa amepiga pafu pale, kiu chake kinatokana na nini? Unajua tukianza kuhoji pale vinaanza kuibuka vitu vingi, yale maji yamechemshwa au kachukua kwenye bomba, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukianza kureason pale ndo umbea ambapo uwaga unaanzia hapo. Kwa hiyo plus na matukio, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, basi unakuta content inakuwa ya kutosha.
Umeenda kutafuta story labda unaifuatilia labda kubalance na nini, ikaibuka noma sana.
Yako matukio ambayo uwaga yana end up kwenye ile, unajua ile kimuemue, pressure za hapa na pale. Kwa mfano juzi kati tu, juzi hapa, sitomtaja msanii tumeenda tukaona kamanda Mzee Mkavu na timu Shilawadu, tumefika getini pale na nini, unajua zile ni baada ya kumnyapia nyapia kwa muda mrefu huyo mtu kujua anaishi wapi na nini na nini, na tulisikia na kibendi, umeona kibendi kikubwa, tukasema hebu tujaribu kwenda kumtembelea. So kufika pale, tukio ambalo lilitokea, unajua mmekaa getini, ghafla unasikia kama sauti kubwa ya boom. Sasa zile mnaanza kukimbia, mara mawe yanaanza kurushwa na nini, vinatokeaga vitu kama hivyo. Na kwa wakati ule kama ingekuwa kuna inapatikana nafasi kamera kuweza kutu follow labda na kuingia na kwenye moyo, muda mwingine unaanza kujiuliza, dai, sasa nimefuata nini huku? Ningejua kama kuna haya labda nisingefika. Inaweza ikatokea sehemu nyingine, mnaweza mnafika sehemu geti liko wazi. Mfano iliwahi kutokea tukazama ndani, kuzama ndani tukakutana na mbwa, ilikuwa kwa Kiba hiyo. Hatari mzee baba.
Kwa hiyo unataka kutuambia yale matukio yanavyotokea, labda watu wanasema ni issue ya kupikwa nini, kutengeneza content iwe strong zaidi, au ni kwamba kuna sometimes mnaenda kwa mtu hamjampa taarifa kabisa yani?
Ya mara nyingi inakuwa hivyo, hatutoi taarifa, na hata unakuta muda mwingine kwa sababu ya umbea tunaweza tukatoa taarifa ikawa pia ni issue. Yani tukajikuta pia tumeingia vizuri tunaondoka kwa nani, kwa kukimbizwa. Kama juzi kati tulikuwa kwa Shishi Baby, tumefika kule kuna mazungumzo fulani yeye hakuwa anayapenda kwa sababu tulikuwa tunamuuliza kuhusiana na yeye na Nuh Mziwanda na nini. Kwa hiyo kilichotokea baada ya hapo tulikimbizwa. Yo, so vinatokea vitu kama hivyo, na mwisho wa siku ni challenge za kwenye kazi. Mwisho wa siku tunapenda jinsi ambavyo wasanii baadaye mdogo mdogo wanaendelea ile kuelewa kwamba hatuko personal. Yani ni watu wanahitaji kujua kuhusu maisha ya mastaa kila siku. Yeah.
Ushawahi kutimuliwa labda kwenye varangati la kutafuta story na maski ikatoka?
Niliwahi kuvuliwa mask. Ilitokea nani kwa Mr. T-Touch, Young Dee alikuwa kawaka ile mbaya. Tumefika pale nini, kamera ile utani utani, mic kashika, bwana yele, ghafla akachange. Tunajua zile. Kalivua maski, boom, kanirukia, kanidandia huku, katokea utata fulani hapa na pale na nini, lakini mwisho wa siku nikamuomba bwana, maana unajua ile ndo shughuli yangu, ndo kazi yangu, ukilichana nikamwambia bwana ndugu yangu usije ukalichana utalivuruga hilo, ndo kibarua changu hicho. Mwisho wa siku alinirudishia, tukaamsha. Yeah.
Na upande wa getoni hivi?
Ila kitu kimoja, yani katika vitu ambavyo nakuaga makini navyo sana ni kuto kusogelewa napokuwa sehemu, ili nisije nikavuliwa mask. Yani Hicho ndo kitu ambacho nakuwa makini. Akili yangu inaweza isitulie nikiwa sehemu hivi, alafu nikaona ni kama kuna mambo mengi, unajua mbele za watu inaweza ikatokea chochote, mtu akaja akakunani. Iliwahi kutokea pia, kuna dada mmoja alikuwa kawaka, kalisogelea, kalivua, basi kamanda mzee Mkavu akashughulika naye vizuri tu. Ya, ila sometimes tunajaribu kuwepo na watu ambao wanatuelewa ili waweze kutukinga. Yeah. So security, lakini washikaji ambao tuko nao vizuri tu wanahakikisha tunakuwa salama na mimi mwenyewe najilinda.
Wanachoamini watu kwamba Soudy Brown anafanya kazi hatari sana. Comment yako ikoje?
Yeah, sometimes hatari. Hatari. Kuna muda napataga hisia kama hizo kwa sababu haujui reaction ya mtu atakapochukulia hicho kitu baada ya kwenda kuna nini. Na sisi mara nyingi huwaga tuna side upande wa wanyonge, watu unajua wana madai yao na hawana pa kwenda kusemea, si ndio? So mara nyingi huwaga wanachukulia Shilawadu ndo pa kwenda kusemea. Sasa kuwavaa wale na kwenda kupeleka lalamiko la yule mtu kwa wahusika, kuna time unakuta wahusika, si ndo tunavyoishi kama hivi. Mfano kesho napata taarifa yako, unajua zile mwana na nini na nitakapoitoa, alafu kuna muda nikikaa naanza kufikiria, sasa mshikaji atanifikiriaje? Hata hisi labda mimi niko personal, naanza sasa mimi kusononeka ndani. Kwa hiyo kuna time ya naanza kufikiria hivyo, naanza kusema da, see, hii kazi naofanya ngumu sana. Kuna siku nilijikuta najizungumzisha hivyo juzi kati tu hapa. Afu watu wakasema kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia da, hii kitu hii, huyu mtu leo ambaye nimemnyapia kwenye you head mwana, yani namfahamu, alafu da sijui atachukuliaje yani. Ila baadaye nashukuru kwenye umbea, unajua ili mtu asijue kwamba uko personal yani, au ili mtu asiichukulie vibaya, ni kwamba nachojaribu kuavoid siku zote ni kuto kuchanganya, unajua that's why natumia zaidi ethics za kiuandishi wa habari kuziapply ndani bila kuchanganya mambo fulani binafsi ambayo nitajikuta nimetoka. Na naepuka sana kuwa personal na watu. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa kirafiki kinini, that's why wanakuwa wanaelewa mdogo mdogo, ila hata wasanii wenyewe pia sometimes huwaga wanasema hivyo kwamba bana wewe unafanya kazi hatari.
Okay, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli alishawahi kutaja kipindi chako ni kipindi bora sana kwake. Ile issue ulipokeaje?
Tulipokea kwa furaha kama Mashilawadu, na kuna muda tulikuwa tunakaa tunazungumza na Kwisa, tukawa tunasema kwanza ilianza na makamu wa rais. Alafu akasema mbona ghafla hivi? Unajua makamu wa rais alisema kwamba nyumbani kwake kipindi ambacho kinatazamwa sana na wanafamilia ni Shilawadu nini. Tukashtuka ni mbona ghafla hivi? Alafu hatujakaa vizuri, kuna siku tena tukamsikia rais akiongea kupitia 360 ya Clouds TV, anasema nawapenda bana wale vijana wale Shilawadu. Yeah. Inashtua lakini inaleta furaha. Inashtua kwamba unaona kweli, kwa hiyo vile unajua Shilawadu vile ambavyo tunafanya. Alafu si rais anaangalia, unajua ile kuvaa yani ile namna ambavyo kwamba rais anaangalia, mnaanza kuona sasa hiki rais anaona hivi, si anaweza kamind unyapiaji na nini na nini, ukizingatia kwamba unachukulia kwamba namna si unajua zile yani ule uspecial wa ile nafasi, alafu hivi Kishilawadu basi noma. Ila tunamshukuru sana Rais Magufuli, tunamshukuru sana makamu wa rais Mama Samia Suluhu, tunawashukuru sana viongozi mbalimbali ambao huwa wanatuletea feedback, tunazipata kupitia namna tofauti tofauti kwamba wanaangalia shirika la wambea duniani. Lakini sisi pia tunaelewa kwamba sio tu umbea ndo ambao unawafanya waangalie, lakini ni ile Presentation style ya ule umbea, lakini namna ambavyo tunafanya shughuli za kijamii, umeona eh? Ukiangalia Shilawadu sio tu umbea, lakini unakutana na matukio. Kuna kitu kinaitwa Shilawadu na jamii, ambapo kuna matukio ya charity ambayo tunayafanya. Umeona, kwa mfano Raisi pamoja na mama First Lady walivyomchangia Wastara zaidi ya milioni 15 kwa ajili ya kwenda kutibiwa India, umeona, na ule mkwanja ulikuja kupitia kwa katibu wa rais, umeona, na akatuambia kwamba rais anaangalia na nini na ameguswa na hili tukio, lakini pia vile vile kwa mara ya kwanza kupitia Shilawadu aliweza kuonekana yule mgunduzi wa Tanzanite, ambapo yeye ilikuwa nia yake, marehemu Ngoma, mzee Ngoma, yeye ilikuwa nia yake ni yeye hakuwa anahitaji msaada wa kifedha, lakini nia yake ilikuwa ni aonekane na aweze kumfikia mheshimiwa, umeona. So Shilawadu tuka play part ya lile daraja, na bahati nzuri rais aliona na akamuita na wakazungumzia kuhusiana na issue za Tanzanite, na vile vile akampa mkwanja shilingi milioni 100. Yule mzee akaenda kutibiwa India. Nakumbuka nilizungumza naye akiwa India, akaniambia kwamba, akatushukuru, akatuambia kwamba tuendelee kuwa link kati ya jamii na jamii, wanajamii na jamii, ili watu waweze kuendelea kunufaika na platform ile ambayo tuko nayo pale Clouds Media.
Mfano imetokea na nafikiri ishawahi kutokea mara nyingi, mfanyakazi mwenzako kuna mchongo umeenda na unahisi wewe mwenyewe una uview, unaona una fit Kishilawadu, au sio? Ukiulipua ule
Casto ameni block muda mrefu, yeah, ameni block. Ilikuwa issue zile za, unakumbuka mambo ya Muna Love nini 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 nini. Yeah. Kiukweli sijajua yeye kwa nini ameblock, lakini mimi namchukulia kwa sababu tayari alishaingia katika ulimwengu fulani, unajua wa kimjini, wa kudamshi, yuko na Tunda, yuko na Muna Love, na hao ni watu maarufu. Kwa hiyo ni swala ambalo halikwepeki kwa sisi kulizungumzia, na tusipolizungumzia, unajua kuna comments zinakuja, mbona hivi na hivi hamsemi, unajua.
Hampeani hai kabisa hata mnakutana mjengoni.
Tunapeana. Mimi uwaga najaribu kumuonyesha kwamba kile ambacho kinatokea kwenye kipindi, comments ambazo tunazungumzia kwenye kipindi, kwenye You Heard pale kwenye radio na kwenye TV Shilawadu, ni kwamba haziko personal. Kwa hiyo unapomkuta heshima inakuwa inaendelea kama kawaida, namsalimia Casto vipi na nini, na nafikiri hata yeye mwenyewe anaendelea huyu jamaa kumbe hayuko, unajua zile, labda aelewe tu kwamba yeye ni star, unajua, na mjingoni pale kuna content nyingi, kuna mastar wengi, presenters na vitu kama hivyo, hawakwepeki. Kwa hiyo wengine jamani, mtuwie radhi in advance huko mbele huko ubuyu utakayoyasikia. Inatokeaga wengine tunanuniana tuna nini, lakini kwa sababu hatuna nia mbaya fresh, jamani mtusamee, jamani mtusameane.
Tuseme Soudy Brown akiwa home, ratiba yake inakuwaje? Inakuwa kama sisi washikaji wengine ama una vitu fulani vina hide? Kwa sababu tunaamini kwamba hata mazingira unaokaa yani yanakuwa kama mask, yani umeaficha sana. Ratiba inakuwaje? Unajipa ratiba kwa sababu unahisi unakuwa busy sana kutafuta umbea bro?
Yeah, nakuwa busy sana kutafuta umbea. And unajua sasa hivi tunafanya pia Maisha Magic Bongo DSTV, tunafanya kama hivyo siku zote nipo kwenye radio as producer, lakini pia as co-host wa segment ya You Heard, lakini nipo kwenye Clouds TV Shilawadu kila Ijumaa saa 3 usiku. Vitu vinakuwa vingi kiukweli kwa siku hizi, yani muda kulala saa 9 usiku kitu cha kawaida, kulala saa 10 usiku kitu cha kawaida. So kwa weekend mfano napokuwepo nyumbani naitumiaga naamka. Jana kwa mara ya kwanza nimewasha jiko la gesi, nimeingia YouTube.
Yani tuseme ngoja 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 ngoja. Soudy Brown ananiambia jana kwa mara ya kwanza ndo anajifunza kuwasha jiko la gesi kupitia YouTube.
Bro,
Yeah, ilibidi niingie YouTube naangalia jinsi gani naweza nikafanya hivi.
na ulivyoingia YouTube uliandika namna ya kuwasha jiko la gesi.
Yeah. How to turn on gas stove. Nimeandika hivyo. Ikaja vitu nikaangalia angalia pale simu 1 2 3 kwa nani bwana, hivi nakuaje kitu kama hicho. So nikaliwasha nikanani. Mara nyingi na ukipita kule kwenye vibanda vya Kiepe napita sana huko, unajua kama vijana wengi ambavyo inakuwa
Sasa kama okay fine.
nzuri, unajua zile au sijui kwa Ishabueti, kwa Shilole pale sijui kuna hichi Makange. Lifestyle iko zaidi hivyo, kula nani junk food.
Sasa kama hujui kuwasha jiko la gesi, ulipika kweli mzee baba, ulikuwa unapasha maji?
Jana nilifanikiwa, kuna vitu nilivikaanga. Yeah, so kaanga chai ikapikwa kwenye jagi la nani, unajua unachemsha maji, unachanganya hivi, unachanganya hivi, ishatoka chai. Kitu kama hicho.
Kuna story ambayo ulishawahi kwenda kuicover lakini ulikuwa na probability kwamba nitarudi ama nisirudi.
Kuna kitu kimoja wanasemaga ukiwa unasoma kwenye issues za mass communication, news writing, wanasema story ambayo ita cost maisha yako sio story. Kila story ni story nzuri, si ndio? Lakini kama ita cost maisha yako lazima uipime, sio story.
Okay, safi. Tulikuwa na Soudy Brown na nafikiri tumejua mambo mengi sana kuhusiana na Soudy Brown. Mimi ni Vancia 2. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Dozen Selection na kutufollow pia kwenye Instagram Dozen Selection. Mzee baba, sisi tunamaliza.
Yes. Shilawadu, shilawadu.
Ngoja kamera irudi kwako uonyeshe kuna vitu fulani.
Bwana, nasemaje? Mambo ni mengi, muda ni mchache. Niko na Dozen Selections. Hii hapa hii ya Born to Shine, shirika la wambea duniani, Shilawadu. Naitwa Gossip Cop Soudy Brown.